Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. E bwana, heri ya mwaka mpya kwako wewe mtazamaji wa Ropai Online TV. Hii haikuwa kwa ajili sisi ni wababe sana au labda ni wajanja sana, lakini ni kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba, ametupa nafasi mimi na wewe leo tukaiona siku nyingine ya mwaka 2024. I go by the name Jitu la Mtumba, Mtumba Nation, Micho Bangs Heavyweight, Voice of the Ladies. 2024 watu wamenipa jina lingine, Mtumba wa Taifa hiyo. E bwana, Ropai Online TV tunasema one entertainment, one world. Katika mwaka 2023 kwenye ile kuaga mwaka kabisa, kuna tamasha kubwa ambalo lilifanyika ndani ya Moshi Kilimanjaro. Si tamasha lingine ni Kili Raha Festival mwaka 2023, likiwa ndo tamasha la kwanza na ndo limeanzishwa kabisa. Tuliweza kupata nafasi ya kuongea na mkurugenzi wa Kili Raha Festival na aliweza kufunguka mengi sana before ya show. Akasema kwamba show ya leo itakuwa kali, show ya leo itakuwa ya kibabe, na akataja baadhi ya wasanii ambao wangekuwepo pale. Moja ya watu ambao walisherehesha ile sherehe au hilo tamasha alikuwa ni Straight Up Vibes. Of course, Straight Up Vibes, kila mmoja anajua balaa lao bwana. Wana vibe kweli kweli kama jina lenyewe linavyojieleza. Na niliweza kuongea na meneja wao na alisema kwamba siku ile ya show wangefanya maajabu sana. Muda ukaenda na dakika zikasogea. Baada ya hapo show ikaanza, tukaona balaa la Straight Up Vibes, DJ Skills, oh my god, bonge moja la show, bonge moja ya hyping ya kibabe, sound ilitulia, watu wa Moshi waliitika na wakaitika. Sasa leo katika Bata Batani bwana, kuna vitu vitatu nataka nikupitishe nasho juu ya ile show. Of course alikuwepo Dogo Janja. Dogo Janja akapanda stejini, akafanya ya kwake, akaimba, watu wakafurahi. Baada ya hapo fataki zikapigwa kidogo, lakini akapanda legend wa mziki. Hapa namzungumzia Prince Dully Sykes, Blaza Man, Baby the Anton. Hapa namzungumzia Dully Sykes bwana, naye akapanda akatukumbusha mbali kidogo na moja ya nyimbo ambayo of course watu wengi iliwagusa sana baada ya kugusa Salome. Na watu ambao walikuwepo pale watakuwa mashahidi zangu bwana. Salome, Salome ilikuwa kisanga sana. Kila mtu alisikia Salome, basi watu waliamka wakavibe wakacheza. Baada ya hapo ikapata section ya DJ, na hapo sasa ndipo mfalme wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Ali Sare Kiba, King Kiba, Ali Kiba, akaweza kupanda kwenye stage. Sasa bwana, mimi kuna kitu ambacho leo nataka nikupe kutoka chimbo kabisa kuhusiana na hii hapa show. Of course Dogo Janja aliua, Dully Sykes aliua, Alikiba akaja akazika kabisa, ni maangamizi ya kutosha. Sasa bwana, hivi unafahamu kwamba Dogo Janja na ugumu wake wote, kuna nyimbo pendwa ya Alikiba ambayo anaipenda sana ni My Everything. Alikiba aliweza kufunguka pale jukwani na kusema kwamba Dogo Janja na ugumu wake wote ule, akiona ile My Everything, oh my gosh, anakufa kabisa. Msikilize Alikiba huyo hapa akifunguka kwenye hiyo show.
Watu wangu wa Moshi, weka mkono juu. Wangapi wanakubali kwamba mwanaume akipenda amependa kweli? Mimi hapa nakubali. Mimi nakubali. Mimi nakubali. Put your hands up. Unajua kwa sababu gani nakubali? Kwa sababu Dogo Janja alivyokuwa mgumu kiasi kile, lakini ngoma anaikubali. Piga kelele kwa Dogo Janja. Onyama. Let's do it.
Pop it in. Yeah.
Mimi nimependa sana hiyo moment ambayo Dogo Janja alivyoingia hapo stejini na ile kucheza, kushika mic na yeye kuanza kuimba. Hii inaonyesha kwamba wasanii wa Tanzania wanasapotiana bwana. Ukiona msanii wa hip hop alafu anashika verse ya msanii wa Bongo Flava kawaida, mtu ambaye anaimba kawaida, ujue muziki umekuwa sana. Lakini pia bwana, kuna kitu kingine ambacho watu wengi labda mlikuwa mkijui kuhusiana na Alikiba. Alikiba since way back huko nyuma kidogo, tukirudi nyuma kidogo huko, alikuwa utaratibu wake kuachia kazi ulikuwa mashabiki zake kama vile walikuwa wanaonekana hawaridhiki hivi, nyimbo mbili kwa mwaka. Lakini mwaka 2023 ulikuwa mwaka wa tofauti kidogo. Alikiba ameweza kuachia nyimbo 7.
Can you imagine nyimbo 7 na nyimbo zote zimekuwa hits, zimebomoa, zimeua, na nyimbo zote ukiangalia numbers kule katika digital platform zimekimbiza sana of course. Kwa hiyo hongera sana kwa Alikiba, lakini Alikiba aliweza kufunguka kwamba mwaka 2024 akawauliza watu wa Moshi, bana nyie mnaonaje? Mimi nimevunja rekodi yangu mwenyewe baada ya mwaka 2023 kuachia track zaidi ya 7. Sasa je, mnatakaje mwaka 2024 niachie ngoma ngapi? E bwana, wadau na wakazi wa Moshi, wanazengo wa Moshi, raia wa Moshi Kilimanjaro kaskazini nzima walisema wanataka waachiwe. Ona hii hapa kutoka kwa King Kiba.
Okay, mwaka huu nitoe ngapi? Jamani, 10. 10 kweli? Niambieni nitoe 10? I promise you Moshi nitatoa ngoma 10. Unyama, let's do this. DJ, we do it.
Noma sana, noma sana bana. Watu wa Moshi bwana wana mbwembwe, wana mambo. Wamesema wanataka ngoma 10 na Alikiba ameweza kusema kwamba okay fine. Anyway, haina shida basi. Ametuahidi mwaka wa 2024 ataweza kuachia ngoma 10. Kama wewe ni mpenzi na mshabiki wa King Kiba basi kaa tayari, mwaka huu ataachia mawe 10. Sasa kumbuka hii hapa ni Ropai Online TV. Kama bado hujasubscribe basi ingia pale YouTube, andika Ropai Online TV, bofya kitufe chekundu hapo chini kimeandikwa subscribe ili wa kwanza kupata notification, lakini pia usisahau kushare, kulike, kucomment. Tunasema Ropai Online TV 2024, one world one entertainment. Unyama unakuwa ni mwingi sana. Sasa katika story nimalizie hapo, nyimbo ya huku ambayo amefanya Alikiba pamoja na msanii wake kutoka Kings Music, hapa namzungumzia Tommy Flavour. Mzee alianza kuzua gumzo kubwa sana. Aliimba mara ya kwanza, lakini wana Zengo wakasema atuliziki, tunataka tena show irudiwe mara ya pili. Na Alikiba akaona so kesi sana, akarudia mara ya pili na ikawa ndo hivyo. Sasa mimi sitaki kuwa muongeaji sana, ushuhudie jinsi gani ambapo Alikiba alivyoperform huku ya kwake yeye pamoja na Tommy Flavour. Alafu baada ya hapo wadau wakasema bwana show irudiwe. Hii hapa.
Hii bwana. Okay. Moshi. Mlikuwa mnataka kushika. Imeshikika? Imeshikwa? Sisikii. Irudiwe. Sisikii Moshi, mrudie. Sasa mbona mshikani sasa? Mbona mshiki? Mkitaka nirudie tushike huku. Ukitaka turudie tushike wapi? Aiwena. Aiwena.
Yes, of course, nadhani umeona show ilivyoenda na unyama wa King Kiba ulivyokuwa, na tutasogezea baadhi ya show na interview zingine ambazo zimefanyika ndani ya Kili Raha Festival 2023. E bwana, Alikiba aliweza kufunga mwaka kidesign hiyo hapo ndani ya Moshi Kilimanjaro, na watu wa kaskazini bwana walifurahi sana. Bwana, mimi nipende kusema tu kwamba usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe ndani ya Ropai Online TV. Jitu la Mtumba, Mtumba Nation, hapa ni Bata Batani, na leo nimetoa stori za chimbo alafu nikakupa wewe mdau wangu. I'm out.
Bila Yanga, mchawi bila mganga, mchepuko bila danga, mjanja bila shamba, ona Simba bila Yanga, mchawi bila mganga, mchepuko bila danga, mjanja bila shamba,